Okay, sasa leo tutatumia muda mchache kuelezea jinsi ya kutengeneza sabuni ya magadi au sabuni ya kipande, na hizi vitu ni vitu ambavyo nishawahi kuvifanya kipindi cha nyuma, na leo raw materials ambazo tutazitumia ni hizi hapa, aina tano au sita. Kuna caustic soda ambayo ndio itaunda sabuni, mafuta ambayo yana sifa ya kuganda, sodium silicate, then tutatumia na glycerine, na mwisho kabisa tutakuwa na rangi na perfume na hizo ndio vitu ambavyo tutavitumia. Sasa tuende katika process ya utengenezaji. Na hatua ya kwanza baada ya kutengeneza ya kuandaa, utaanza kuiandaa caustic soda. Nimeshaelezea katika video za nyuma jinsi ya kuandaa caustic soda. Kama haukuwahi kufahamu jinsi ya kutengeneza caustic soda, so you have to visit that videos ili uweze kupata kwamba jinsi gani tunaweza tukaandaa caustic soda. So mimi sitaelezea hapa, ila leo nitaelezea moja kwa moja process nzima ya utengenezaji wa sabuni ya magadi. Na ikiwa hujavaa gloves, basi natakiwa uvae gloves, mask na vitu vingine, ila kwa kuwa mimi hapa sikuwa navyo bahati mbaya, so nikaamua nipeleke moja kwa moja. Lakini ni vizuri zaidi uwe umevaa safety gears kama vile gloves, mask, mabuti yale na kofia kwa ajili ya kujikinga na kemikali ambazo zinaweza zikaja kwa namna moja ama nyingine zikaharibu maisha yako au zikaja zikaharibu mwili wako. So hii ni Gawaza Brain Channel. Kwa wewe ambaye ndo mwanzo unaangalia video hizi, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, like, unaweza kucomment vile vile kama kuna changamoto uliyokutana nayo katika video zetu na vingine vingi sana. Then tutaendelea na uwekaji wa sodium silicate katika sabuni yetu. Baada ya kuweka sodium silicate, tutaendelea kumix mpaka itakapofikia hatua kwamba imeshakuwa tayari, na baadaye tutatia glycerine, ndo ambayo ni hatua, itakuwa ni hatua ya tatu. Hatua hizi mimi zote nimeshaziweka ndani ya kitabu changu kwa pamoja, kwamba mtu akitaka atengeneze anaweza asipate shida kabisa, kwa sababu hatua zote zinakuwa zimeshaunganishwa kwa kitu kimoja. Okay, na baadaye tutatia glycerine ambayo itakuwa ni kitu cha tatu. Glycerine itakuwa kitu cha tatu katika utengenezaji wa sabuni hii ya magadi. Na kumbuka kuna vitu ambavyo inatakiwa usiwe umevikosa kama vile soap mold. Soap mold ni kifaa ambacho tunatumia kugandishia sabuni. Mwingine anaweza akawa nayo ya mbao au mwingine akawa nayo ile special ambazo zinakuwa ni za madukani ambazo zinakuwa zinatoa vipande kabisa moja kwa moja. So ni wewe mwenyewe tu upo interested na kupata hii aina ipi. Kwa hiyo sisi tutaendelea na process nzima na kukumbusha. Na hatua ya kwanza tuliyoanza nayo, tuliandaa caustic soda ambayo mimi nimesema sitaielezea katika video zangu leo, na baadaye tukaongezea kuweka sodium silicate, na baadaye tukaweka glycerine. Tukaendelea kila hatua ambayo tunakuwa tunaweka hiki, tunaweka hiki, tunakuwa tunakoroga, tuna mix kuelekea upande mmoja au whatever the case, kwamba unaweza ku mix kuelekea clockwise direction au ku mix kuelekea anti-clockwise direction. Na zoezi hili litaendelea mpaka itakapofikia hatua kwamba ule uji umeshakuwa mzito kabisa. Baada ya kuweka caustic soda, utachukua ule uji utaumimina kidogo katika chombo chako, na lengo la kumimina kidogo sababu nilikuwa nataka niweke na rangi sabuni yangu, na rangi huwezi kuwekea moja kwa moja katika sabuni. Ukiwekea moja kwa moja, maana yake sabuni yako yote itatoka na one layer ya rangi. Rangi itakuwa ni moja tu ile ile ambayo umeiweka. Kwa lengo la kuchota pembeni sabuni, then tunakuja ku mix na hichi kikopo hichi rangi ili ijitenge. Nadhani utafahamu hapo mbele kidogo utakapokuwa unaangalia. Mpendwa wa mtazamaji, niendelee kukumbusha kwa mafunzo zaidi unawezekana ukatembelea kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa Gawaza Brain, ukaja pale Instagram kwa jina la Gawaza Brain kwa more videos mbalimbali kujifunza zaidi jinsi ya ujasiriamali. Video zimekamilika kupitia YouTube yetu. So ni wewe tu kama unataka sabuni ipi, sabuni aina gani. Kwa sasa hivi zaidi ya masomo 31 ambayo tunayafanya hayo kupitia ujasiriamali. So kuna sabuni za aina zote, ya kipande, ya unga, mche, ya magadi, whatever. Na leo tutatengeneza sabuni ya magadi. Sasa mimi nitakuja na mold yangu hapa, kwa sababu nilikuwa sina mold ya maboksi ya mbao, nitumia hii hapa ya box. Nitaanza na rangi, kisha nitatia uji wangu juu, nitaendelea kutia uji, nitatia na rangi, kisha nitatia tena uji wangu. Kwa hiyo nitakuwa natengeneza tabaka, naanza na rangi, inafuata na caustic soda. Baada ya caustic soda, na baada nitoka inafuata sabuni. Baadaye inafuata tena rangi, inafuata tena sabuni. Kwa hiyo process hiyo utafanya hivyo hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo zoezi hili unaloona ndio zoezi ambalo linafanyika katika utengenezaji wa sabuni. Say thank you sana, mimi naitwa Mohamed Gawaza. Sasa kwa ambaye hajazipata hatua hizi vizuri, mimi nimemwandalia, zipo ndani ya hichi kitabu cha mwongozo kwa wajasiriamali.
Nimeziweka hatua zote kwa mpangilio na vipimo vyake. So kitabu hichi anayekihitaji anaweza akakipata kwa gharama ya 10,000 tu, na kina masomo si chini ya 30. Na vingine inawezekana kanunua hichi hapa cha mjasiriamali mbunifu, hichi kwa shilingi 7,000, lakini hichi ni kidogo cha kile cha mwanzo. Kile cha mwanzo kina peji zaidi ya 100, hichi kina peji 76. Cha mwanzo kinauza shilingi 10,000, hichi kinauza shilingi 7,000. So if you are interested and you need this book, just call on me a time in order to go with this book.